Yes, pia tumeongea na Makamua leo kupitia eNewz ya EastAfricaTV. Amezungumza kuhusu mambo mawili ya msingi ambayo yanakwamisha baadhi ya wasanii ambao walishawahi kufanya vizuri sana kwenye Bongo Flava kurudi kufanya hivyo kwa sasa. Anahitaji teknolojia, akimaanisha kwamba wengi kama teknolojia imewaacha hivi alafu hawako tayari ku cope up, umeona bana, so wanabidi waji advance zaidi kwa sababu sasa hivi muziki uko tofauti kabisa jinsi ambavyo unafanywa, lakini pia jinsi ambavyo unakuwa promoted. Vitu vingine ni kuhusu muda. So anataka kwanza wasanii kwa sasa wale ambao wanataka kurudi wafanye kazi na watu ambao wanaelewa mziki wa sasa hivi, lakini pia wabadilishe producers na wasiendelee kufanya zile style zao za mziki ambazo walikuwa wanazifanya zamani. Ulikuwa una rap rap tu zamani, sasa hivi unabidi urap kwa style fulani.
I know you love me so much, girl, and I know you love my money too. But I don't care about it. All I wanna do, baby, is get to know you. Me wanna talk, talk, me wanna talk and talk. Me wanna talk, talk, talk. Me wanna talk and talk.
Life is dynamic. So ukiishi katika ndoto kwa maisha yale yaliyopita huwezi, kwa sababu mambo yamebadilika.
Unadhani kwamba wanakuwa wanarudi kwenye nyakati zile zile za nyuma, kwamba mtu anakaa
Yaani mtu ana vibe ile ile. Umeelewa? Ndio maana nikasema on interview live nikaambia this is the brand new Makamua. You have to update yourself. Kila kitu kinafanywa updating. Software, sijui nini, kila kitu. So if you don't upgrade yourself unafikiriaje yani? Kwa hiyo ni hivyo, time na teknolojia. Na pia kuwasikiza sana new species kwa sababu wana great mind sometime, ambayo ukijumlisha kile kipaji chako kikubwa na ukawapa nafasi pia kwa ku dominate pale kitu, kinaweza kufanya kitu kikubwa zaidi.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba kwa msanii wa zamani ambaye labda alitulia sasa hivi anataka kurudi, kuna haja ya kuangalia wanachokifanya hawa waliopo sasa hivi?
Mimi nachokisema, mimi nachokiona, kama kuna mtu labda hajaona haja it's fine, lakini kwa mimi ninavyoona, yeah.
Na wale ambao unaona wamejaribu kurudi na wamekwama, umehisi kwamba walibaki kuwa wale wa zamani?
Yeah, inamaanisha hivyo, inamaanisha hivyo. It's a true say, yani unajua vitu vingine huwezi kuongea sana, wewe unachokisikia unasikiaje? Yeah, kwa hiyo ni hivyo. I don't diss them, lakini najua Wakongwe wengi wako wameimba muziki mzuri, wana energy, wako sawa, lakini tatizo ni hilo, time na teknolojia.
Sasa ukisema mtu ajibadilishe, si anaharibu brand aliyokuwa nayo?
Sio kujibadilisha. Identification iko pale pale, lakini nini kilichokuwepo, nini kinacho trend, umeelewa? Dunia iko wapi? That's what I'm talking about. Sijasema eti ujibadilishe si uimbe kama nani, no. Sijui umenielewa? Ndio hivyo. Updating yourself. Good music for the good people. Kwa hiyo lazima pia sometimes uangalie watu wamefikia wapi. Fuse muziki, fanya fusion, sikiliza mawazo ya maproducer wanaokuja wapya, wana vitu.
Unatamani kurudi kuwa number 1?
No, mi number one always. Mi namba moja kila siku. I born to do it and namba moja. Umeelewa? Kama ngoma yangu moja ni sawa sawa na ngoma za mtu fulani 10. What do you see?